Nimeshafika. Mtangazaji hayupo. Watangazaji wa siku hizi si wakoje? Bwana, hebu ngoja kwanza mimi nimpigie simu. Yaani mtu anafika hapa yani mimi sasa ndo nimsubiri yeye ndo afike hapa. Sasa muache kwanza. Sasa leo mimi ndo nakuwa kama mtangazaji sasa hapa. Naita. Halo? Uko wapi ndugu yangu? Mimi nimeshafika. Inakuwaje watangazaji wa siku hizi sisi tunayojua tunakuwa tumeshafika hapa, nyinyi mnakaa kaa huko. Kwa sasa mimi ndo mtangazaji au inakuwaje? Ah. Njoo bwana tufanye vitu hapa. Ah. Na nyinyi na mmezidi mpaka mpake shedo, sijui mnapaka nini, sijui mnapaka vitu gani. Wewe si mweupe ndugu yangu. Unakuwa kama mzee Mkumbo bwana. Wewe mweupe. Mtoto mashallah. Njoo basi, njoo basi. Maana hatuna namna tena sasa hivi. Njoo. Nimejipanga. Kujipanga tena. Haya. Sawa. Haya basi, sawa. Anakuja. Manake bila kuwafanyia hivyo.
Ehe, bwana we. Vipi?
Umefika ndugu yangu?
Kwema. Naona umenisubiri muda sana.
Muda sana. Sasa sema bwana, vipi watangazaji wa siku hizi?
Bwana karibu. Ah, kawaida haya mambo.
Sasa nikukaribishe wewe au?
Ah ah.
Bwana unakalia simu.
Mimi ndo nakukaribisha.
Ah, sawa sawa.
Mimi ndo nakukaribisha bwana.
Ndio.
Vipi lakini?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Eh bana, mtazamaji wa Chamber Talkshow, karibu sana. Naona mgeni wangu bana ananipiga madongo, lakini kimsingi tupo tunataka tuangazie kidogo kwenye hotuba za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwenye hizi hotuba zake kwamba ni yapi ambayo tunajifunza, si ndio? Mimi naitwa Hamisi Hussein, lakini mchambuzi wangu hapa ni Amini Nyaungo. Karibu sana bwana, licha ya kwamba umenisubiria kwa muda mrefu.
Nashukuru sana. Nimekusubiria kwa hamu. Kabisa ndugu yangu.
Sasa tuanze kuangazia sasa hotuba zenyewe za Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Unazitizamaje hotuba za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Asante Hamisi. Na ndio nilikuwa nasubiria, maana wakati mwingine maswali yako huwa yani wanasema yani ni moku. Moku maana yake kumtekenya, si ndio Kiswahili eh? Naam. Zile hotuba bwana zina maana kubwa na nafikiri zimeweza kurudisha imani ya watu kwa kile ambacho walichokuwa wamekikosa kwa muda mrefu. Hotuba mbalimbali ambazo amezitoa sehemu mbalimbali kwa kipindi ambacho alichokaa. Sasa hivi ni karibuni miezi miwili sasa imefika. Lakini kuna wanasema yenyewe ni malengo chanya yameweza kuonekana katika hotuba zake. Tumeona kimataifa alipoenda, lakini zile hotuba za ndani. Mimi nafikiri naweza nikasema hivyo kwamba hotuba zimeleta muono mwingine kwa taifa.
Tukiangazia sasa hichi ambacho alikuwa anazungumza na wazee wa Dar es Salaam, tuliona jinsi alivyozungumza hata kwenye zile kumbi za kuonyeshea mipira zikabadilika zikawa ni kama sehemu ya sinema. Watu walipokea kwa namna ambavyo waliona kwamba wazee wanaguswa. Unaziona hotuba hizi zina faida kubwa hasa kwa walengwa.
Ile hotuba bwana inalenga kuwajali pia wazee. Ye mwenyewe wakati anazungumza amesema dhahiri kwamba yeye tayari ana miaka 61 sasa hivi na anapoelekea ni uzeeni. Kwa hiyo hataki sasa naye akifika huko aanze kudai haki kama walivyokuwa wanadai hivi sasa. Kwa hiyo anatengeneza mfumo ambao utawawezesha wazee kuwa katika hali nzuri. Na kuwawezesha wazee, Hussein, tunafahamu kwamba sio kwamba kuwapa hela kila mwezi, hapana. Kuwatengenezea tu sehemu nzuri kwa maana ya matibabu yao yakiwa vizuri, wakipata bima iliyokuwa sawa sawa, pia na mambo mengine ambayo yanahusu. Lakini pia kaenda mbali zaidi akasema kwamba natamani, yani kutoka moyoni kwamba natamani hata niwape 30,000 30,000 kwa mwezi, kwa maana ya ile kama ni pension tu kwamba jamani hiyo, lakini kutokana na kujikimu, lakini kutokana na uchumi mambo yako.
Ya kujikimu.
Lakini ile hotuba wazee kwa kweli wanajaliwa, na naamini kabisa mambo yakiwa vizuri na uchumi ukienda sawa sawa, wazee wataweza kuwa katika hali nzuri kabisa.
Hotuba aliyokuwa anazungumza na wazee wa Dar es Salaam akawaahidi kwamba wamvumilie kwa muda.
Ndio.
Kwa nini ni muwazi kiasi hicho? Kulikoni? Tofauti na wengine ambao tayari washapita katika nyadhifa hizo.
Walio wengi wanazungumza Hamisi Hussein kwamba wamepata rais na sisi tupo ndani. Kwa hiyo tunaweza kwamba tumepata rais ambaye ana hofu ya Mungu. Hofu hiyo ni kwa vitendo, sio tu kwa maneno. Kwa maana vitendo vinaonekana, na ndio maana amekuwa muwazi katika mambo yake yote ambayo tunaona anaweza kuyafanya. Na Kama hapo umeweza kugundua kwamba anaweza kuambia wazee wa Dar es Salaam kwamba tunahitaji hiki, tunahitaji kwa uwazi kabisa. Hiyo inadhihirisha kabisa kwamba ni mtu ambaye anaogopa vitu kwa vitendo kabisa. Na naamini ndani ya miaka hii ambaye alikuwepo huenda kuna kitu kinafanyika. Lakini pia nafikiria Hamisi Hussein 2025, wale ambao walikuwa wanasema kwamba huenda watu watajitokeza kwa ajili ya kugombea kwa miaka 5 itakayokuja, sijui kama moto huu ambao anaenda nao huenda yeye akasimama tena na hakuna ambaye atakayeweza kumpinga na kuweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunazungumzia juu ya hotuba za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na nipo na mchambuzi hapa Amin Nyaungo.
Kuna neno sasa, sijui umefanya nini, umefanya kufanya hivyo kuyo, na mnalikuta kwenye maandishi, sijui kitu gani kitu gani, watu wa filamu wao, na mnajua filamu ndio zinasambaza maneno, si ndio? Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kwio, sijui nini nini kwio. Si wa zamani tunajua kwio mlio wa kuku, leo kwio ndio inatumika kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hapo mnapoongeza misamiati na kurasimisha, chagueni.